Wananchi wa Shehia Pagali wilaya Kati mkoa wa Kusini Unguja wamemuomba mwakilishi na mbunge wa jimbo la Uzini kuwasaidia katika kuitengeneza barabara ya ndani na kuingilia kati suala la mwekezaji aliyetakiwa kuitengeneza barabara hiyo kutofikia malengo hadi sasa. Wakizungumza na Zenj TV wamesema mwekezaji huyo ameshindwa kutimiza masharti waliowekeana na wakazi wa shehia hiyo wenye lengo la kutengeneza barabara kwa kiwango cha fusi na kupatiwa eneo la kuchimba kifusi hicho ndani ya shehia hiyo.
Makame Ali wa Ali, mkazi wa Pagali. Tumempa eneo letu mwekezaji huko Maweni huko ili atujengee barabara yetu kutoka hapa mpaka Matora. Tuna awamu mbili zinakwenda hizi. Awamu ya kwanza inatoka Mchenzani mpaka kwa Kalele. Tangu kumpa huu kiufupi ni mwezi wa 6. Shanifahamu eh? Mwezi wa 6 huu ameka kifusi, tumemwambia atie doza anyoshe njia hii mpaka Matora. Hapana liwalo, analeta watu wanachimba miti kwa mikono. Na kifusi hichi tangu kuwekwa tumemwandikia barua mara mbili za kumshitua. Ukimshitua sawa, ukimshitua sawa, lakini hakuna linalofanyika mpaka sasa hivi. Kiufupi mwekezaji hii kazi imemshinda, lakini hawezi tu kusema kwa mie ile kazi imenishinda na bora tuvunje mkataba. Na mkataba wetu unamalizika mwezi wa 4 tarehe 31 mwezi wa 4. Leo tuko tarehe 23. Je, masika anokuja huku yanokuja haya ataingia na zana zake huku. Mvua zimeanza, njia haipitiki, vifusi kama mnavyoviona hivyo, gari haziji, wagonjwa wapo, kila kitu. Inaonekana kama anachukua tu mali zetu, anaghili mali zetu, lakini hana faida na sisi kiufupi. Hayo ndio maoni yangu mie. Mkataba unavyosema tukae naye tumuhimize, yani mmenifahamu eh? Tumuhimize duru ya kwanza, tumuhimize duru ya pili ili kumshtua. Lakini ikifika tarehe 31 atukabidhi. Anaposhindwa hapo, basi kamati itakaa itaamua kama kweli hapa hapana manufaa na yeye. Ndio hivyo tulivyozungumza naye. Hatua tutochukua wana kijiji ni kwenda mahakamani, hakuna pengine. Sisi kwenda mahakamani kwa mkataba wetu tulipowekeana hakutekeleza. Ndo hatua kubwa hiyo tutakayochukua ya kwanza, wakati kitu kinaonekana na yeye hakuna alichokifanya. Kuanzia Januari kipande cha mwanzo hichi mpaka tarehe 31 mwezi wa 4. Kipande cha mwanzo ametukabidhi, na pia njia amenyosha kwa doza, manake iwe safi hii njia imenyoshwa. Ametuambia sana haiwezi, kila anokuja hatuwezi kujenga njia. Serikali sasa inakwenda kuna kosa, tuache mwekezaji. Serikali inatuambia haiwezi kutengeza njia hii, njia hii miaka 30 hivi sasa, si mbunge si mwakilishi, wanapokuja katika nini, si hatuwezi kutengeza njia. Serikali ataka wakaja, si hatuwezi, si tatizo nini? Au wanakuja kutuambia uongo wakati wa kampeni, kutupiga kampeni kwacha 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 kwacha, maneno matamu ya kujapatia kura, kisha pata kura basi, lakini hawana uwezo wa kututengezea mambo kama haya. Na hili ndio jambo kubwa la Pagali. Si hatutaki maji, hatutaki umeme, hatutaki chochote, tunataka njia hii. Mwaka wa 30 watu wanahangaika, wazee wameshakufa, wengine ndio tu wapo, wengine ndio tupo, bado tunahangaika na vyombo vya habari kila siku vinakuja vinatuchukua. Lakini miaka 30 hii, kama Mheshimiwa Mwinyi anasikia hili ombi letu, miaka 30, nani mheshimiwa nani huyu alo staafu huyu Sheni alikuja uwanja wa mpira pale akasema, bwana njia nitaitengeza, miaka 10 imekwisha. Mheshimiwa Amani kakaa miaka 10, nitatengeza, imekwisha. Mheshimiwa huyu yeye hajasema, uzuri kwa hajasema, lakini katika njia za ndani hii haimo. Sasa sifikiri kama miaka 30 hii mtoto kila anozaliwa unamwambia Kesho kesho kama mtoto wa kuku. Tutafikia wapi sijui kama serikali. Kwa sababu mwekezaji tuna hakika kwa njia kiwango cha lami hakuna anaoiweza kama si serikali. Lakini kiwango cha fusi kuondoa tu ile bughudha. Mpaka tunafika kuwekewa gari haziji, serikali iko wapi? Mimi simlaumu diwani wala nani, diwani hatakuja hapa maneno matamu tu, lakini hana uwezo. Atachukua maoni yetu atapeleka, akafika na yanaekwa chini katika serikali.
Changamoto nyingi sie tunazipata kuhusu hii njia. Maanake hii njia ndo kama hivi mbovu. Kama sie wazazi tuna watoto kama hawa hapa, halafu walemavu. Tukitaka ku gari inabidi tutoke hapa twende Umbuji au twende Mpapa. Kama mie kibereka kama hichi sasa hivi kashakuwa huyu mtoto inabidi kila siku kwa miguu. Kwa hiyo sie shida yetu njia. Hii njia tunazaa njiani, mie huyu nimemzaa njiani kwa sababu ya njia, hatuna njia, njia mbovu. Unaona ndo tujatiliwa hili fusi hili. Mnaona ilivyokaa marima haya, utasema matuta tunataka tupande viazi na wala msimu wa viazi haujafika. Kwa hiyo changamoto yetu sie tunataka njia, njia. Tuna watoto, wazazi, wagonjwa. Mwenye gari ukimpigia simu anakwambia huku haji kwa sababu ya njia. Gari zote kwetu zimekimbia. Gari itakuja leo, kesho gari haipo, haiji kwa sababu njia mbovu. Kwa hiyo sisi changamoto yetu kubwa tunataka njia. Changamoto yetu hiyo.
Lakini Pagali jina tu haina maendeleo yoyote. Njia hatuitambui, hatumjui mbunge wala mwakilishi, hata tukimwona huyo hapa hatumjui. Tumechoka, miguu shaka inatuma tangu tumekuja tunawazima mpaka hivi mnavyotuona. Hali zetu tushachoka, hata kama tuna vijana lakini tunachoka. Mtu tujengee barabara, rais kasema tujengee mpaka njia za ndani. Kwa hiyo sasa na hii yetu sie Pagali aione, aje atupigie nini hizi njia, angalau tukae sawa, hata katalami si atuweke sawa tu. Maendeleo yetu si yako ovyo. Na Pagali jina maana kumeonekana mbali Pagali, hakuna maendeleo. Tunataka maendeleo, si hatutaki lolote sie. Hii Pagali tunasema tunataka maendeleo, hatupigi kura sie, rais hafikii. Msiende kuyachuja muyaseme yote. Tumeletewa jasi, hili jasi huyo alosema anatuja kutengezea barabara kaingia mitini au kaingia kituoni. Ajikaze, njia ndio mvua inanyesha hii, tushachoka. Au zile ahadi zake alizozisema kazisema kazipelekea wapi? Kwa hiyo tunaenda kumshtaki naye na huyo wabunge waje huku, hatuwajui, hata tukapishana na njia atatugonga hivi hatuwajui. Wanaila hata kutushukuru hawana fadhila. Waje huku tunawataka wabunge na wakilisha, hatuwajui wananchi wao, waje watutengezee barabara hizi pia, watupe msukumo.
Njia yetu barabara mbovu, masika ndo kama hivyo yameshaanza, gari huku halifiki, watu wajawazito wakinani wakibeba mimba wakitaka kuumwa uchungu, ukimpigia mwenye gari akwambia kama gari mimi siji. Mtu unazalia njiani, unazalia majumbani kwa sababu ya barabara. Na kipindi cha kunani cha mavuno tunatoka saa 8 za usiku paka Mpapa, mtu unajitisha kwa vitisho kwa sababu ya njia. Jamani, tunaombeni wabunge na wawakilishi mtuone barabara yetu, njia ni chafu, njia ni chafu chafu, mbaya mbaya, na hasa kipindi cha masika ndio imezidi.
Kwa upande wake, naibu sheha wa shehia Pagali Ridhiki Ramadhan Khamis amesema kutokana na ubovu huu wa barabara umepelekea wajawazito kujifungulia njiani pamoja na kushindwa kusafirisha mazao yao.
Lengo na mazumuni, tumekuja kuzungumza habari yetu hii ya barabara inotukabili ndani ya nyoyo zetu toka miaka ya nyuma. Sasa hivi miaka 30 tunakwenda nayo, barabara hatuna, na kama mnavyoiona hii, tumejaribu kutafuta mbio zetu kumtafuta angalau mwekezaji aje atufanyie hii shughuli ya barabara. Tumempa eneo letu achimbe jasi apate yeye tupate na sie, lakini mwekezaji huyu mpaka sasa hivi huu mwezi wa 6 lengo na mazumuni hatujaliona, haizidi tumeona kuja kuchafuliwa njia yetu. Maana sasa hivi kapanga vifusi hivi njiani, ukipita weye na gari msongomano, watu gari hazipishani. Na juzi ndo kabisa kaja kutuchafua kipande hichi hapa kutoka msikitini hadi hichi hapa kwa mzee Idi Mwadini, kaja na kigreda chake katandaza tandaza mawe kama hivi mnavyoyaona. Kwa hiyo sasa hivi maana ndo kabisa gari hata yatokee maziko sasa hivi inabidi maiti yashushwe pale msikitini, watu wabebe maiti waende naye huku.
Hata akitokea mgonjwa inabidi mgonjwa hata ukaita gari anakuambia gari huku haifiki. Na hivi mnavyoiona hali halisi hii, haifiki gari aina yoyote. Kwa hiyo sasa hivi tumezidishwa balaa, maana tulikuwa angalau afadhali tope nini, lakini tunakwenda. Lakini kutafuta mwekezaji tunaona kama alokuja kututia moto ndani ya nyoyo zetu. Maana sasa hivi mvua hizi tunafikiri mwenzetu tukifa, akifa leo tutambeba vipi? Na huko nyuma hali hii tulikuwa nayo, maiti tunawabeba kwa magari ya ng'ombe, watu wanabeba maiti kwa gari ya ng'ombe, na huo mfano hai walitokea sa maiti tukabeba Kirima wakati ule pale watu wanaburura sa Kirimani kumleta maiti huko kijijini kibandani kwake. Kwa hiyo hii shida wanawake ndo kama hivyo. Mimi mhamasishaji wa kina mama wajawazito pamoja na watoto, napita nikahamasisha nyumba hadi nyumba ili watu wahudhurie kliniki mapema. Lakini sasa kila ninapopita nakwambia mvua kama hii sasa inakuja, wewe unatuhamasisha sie twende kliniki mapema, tutafikaje? Boda boda haifiki, gari haifiki. Kwa kweli wananiambia sie tutaendelea kuzaa majumbani, maana tutaikaita gari. Na mfano hai juzi kuna mmoja kazaa kweli njiani, gari imefika imekuja, lakini huo msongamano wa kupita katikishika katikishika, mtoto kaona tayari kaja zake kamzaa njiani, na ndani baada ya dereva na mpelekaji hakuna hata nini cha kufanya. Kwa hiyo tuna uhai tunapoteza kwa watoto wetu pia. Mfano hai ushatokezea Pagali. Kwa hiyo sisi tunalolalamika, Mheshimiwa Rais atusikilize kilio chetu. Katika barabara za ndani na Pagali kuna skuli za nasari, Hospitali hatuna, lakini sie wenyewe tu huku kina mama mazao, biashara, wakulima, tunaomba siku zote tulime ili tupate mahitaji yetu. Sasa tunalima, cha kusafirishia hatuna, inabidi gari tuifate Mpapa, gari tuifate Umbuji. Kweli utalibeba sanduku la tungule ujituke kichani ulipeleke Mpapa au ulipeleke Umbuji? Mwenye gari ya ng'ombe anakwambia sasa hivi njia ilivyochafuka ndo kabisa hakupakilii. Kwa hiyo kweli sie binadamu tutaishi vipi huku kwenye kijiji hichi? Kwa hiyo tunaomba jamani, serikali na sie huku Pagali wananchi tupo. Hata hizo kura Pagali huku hakuna hata chama cha upinzani. Mungu alivyotujalia sie ule upinzani huku hatuna. Lakini kwa hii hali inavyokwenda naona wananchi kila ninapopita mimi sasa hivi moyo wangu ushakuwa unanidunda. Maana ananiambia hasa bibi wewe ukae ukajua, maana wewe ndio uko kipaumbele ya kufuatilia masuala haya, sijui kila kitu umo wewe. Kwa hiyo tunakwambia kama hatukutengezewa njia yetu hii, kura huku sie mwaka huu uzisahau. Kwa hiyo nawaambia jamani, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, Mheshimiwa Rais, watu wa barabara, juzi nimefika mpaka kwenye kamishna ya barabara, tunaenda kuifuatilia hii njia ili hizi habari ziondoke, tuwe na sie huku tuishi kama watu wanavyoishi kwingine. Tusugue miguu yetu, tuvae viatu vyetu, tuvae tupake rangi zetu, na sie gari ipite chini ya mlango ielekee mjini. Lakini leo tope kama hii, ukifika kule darajani wewe unaona haya, unapoweka mguu rangi ya Pagali unaiacha, unapoweka mguu rangi unaiacha. Kwa hiyo kwa kweli tunaona haya hata kutembea kule mjini. Kwa hiyo hilo ndo swala langu kuhusu barabara.
Mwakilishi wa jimbo la Uzini Haji Shaban Waziri amewataka wananchi hao kuwa na subra katika kipindi ambacho anamfuatilia mwekezaji huyo ili aweze kutengeneza barabara hiyo.
Kwanza na mimi linanisikitisha kuona kwamba mwekezaji wetu ule mkataba bado hajaweza kuukamilisha. Lakini kwenye eneo hilo mimi niseme kwamba ni mdau mkubwa pale Pagali, na nimesikitika kuona kwamba kuna watu wanasema hawanijui, kwa sababu mwekezaji tokea amepewa eneo, mimi ndio nimekuwa mdau mkubwa sana kuhangaika naye kwa waziri au wizarani hadi anapata vibali vya kuchimba hilo fosi. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba nimefanya jitihada kubwa za kumshughulikia ili yale mambo yaende. Sasa kwa bahati, baada ya yeye kufanikiwa, mimi nikajua kwa sababu yeye hatukufunga mkataba na mimi, alifunga mkataba na wananchi wa Pagali na kamati ya maendeleo ya Pagali. Kwa mimi imani yangu kwamba kwa kazi ambayo niliifanya ya kufanya yeye afanikiwe kupata kibali, nilijua harakati zinakwenda. Lakini hata hivyo, Pagali tumewahi kwenda mimi na mbunge wangu kufanya mikutano ya kawaida chini ya mara tatu. Lakini Pagali tumewahi kwenda mimi na mbunge wangu kwenye timu za mpira wakianzisha mashindano pale si chini ya mara 4 pale uwanjani. Lakini pia Pagali hapo kwenye barabara hiyo Nimewahi kwenda na naibu waziri Mheshimiwa Nadir kwa ajili ya kwenda kuangalia barabara hiyo, na hiyo maana yake ni kwamba tunakwenda tunakutana na wananchi. Lakini pia Pagali hiyo tumekwenda kamati ya maendeleo, baada ya kuwa kuna tatizo na mwekezaji, wakatuita tukaenda, mimi na mbunge wangu na madiwani, tukakaa nao kitako, tukayazungumza, tukakubaliana. Tukamwita huyo mwekezaji wenyewe, naye tukazungumza naye, tukakubaliana. Nikaenda tena mie Pagali, nikakutana na hiyo kamati ya maendeleo, nikawapa mrejesho tulokubaliana na yule mwekezaji. Lakini siku nyingine tukaenda tena sasa, nikawepo mimi mwekezaji na kamati ya maendeleo, tukalizungumza kwa pamoja, tukakubaliana. Kilichosalia hapo ikawa utekelezaji. Lakini mwekezaji akatoa sababu ya kwamba hana vifaa. Kwa mimi nikatoka kwa mguu wangu kwenda wizarani, nikaomba ili tupatiwe vile vifaa, magreda na vitu vingine vyote vinavyohitajika. Kwa bahati wizara tunawashukuru sana, wakatukubalia na kwamba wako tayari kutupa vifaa ili wampe yule mwekezaji aweze kusambaza kifusi. Nikaichukua hiyo kamati ya maendeleo nikaenda nao huko ili isiwe nawapelekea maneno tu, na wao wakathibitisha kwamba kile nilichowaambia ni kweli. Wakathibitishiwa na wao wapo kwamba kweli mwakilishi wenu kaja na tumekubaliana kwamba vifaa tutampa pamoja na mwekezaji mwenyewe. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunafanya kazi kubwa ili kuona kwamba Pagali njia inapatikana. Sasa tatizo ambalo limesalia la huyu mwekezaji mwenyewe juu ya utekelezaji, lakini kama ni jitihada, sisi kama mbunge, mwakilishi na madiwani tunafanya kubwa, maana kama tunakwenda sehemu zote hizo tunakwenda kwa ajili ya swala hilo, maana yake ni kwamba tunataka mambo yaende. Sasa tatizo la mwekezaji naye anatuangusha, kwa sababu leo mnapanga hili, tunakubaliana vizuri, lakini utekelezaji haupo. Sasa kwenye hili mimi nashindwa kusema niseme nini. Maana nini? Mkataba una siku zake hazijaisha. Kwa hiyo siku zitakapoisha, maana yake ni kwamba sheria itachukua nafasi yake. Maana kufunga mkataba maana yake ni kwamba tumekwenda kwenye sheria. Kwa hiyo sheria itakapokuwa inachukua mkondo wake, kila kitu kitakaa sawa. Lakini mimi mwekezaji nikiwa nawasiliana naye at least kila baada ya wiki mbili nampigia kumsisitiza juu ya kukamilisha lile jambo. Kwa mara ya mwisho sio siku nyingi, kama leo ya 4 ya 5, akanambia bwana kwamba kule vifaa wako tayari wampe, lakini tatizo lake amekwama mafuta. Nikamuuliza mafuta hayo kiasi gani? Kwa wastani akanambia kama 1,500,000. Sasa mimi nikaangalia nguvu ambazo tumemsaidia za kwenda nayo kule ili apate vifaa, ambalo jukumu lote hilo lilikuwa la kwake binafsi. Maana yake ni kwamba kwa nini ashindwe na gharama hii ndogo sasa ya kuweka mafuta kwa ajili ya kukamilisha ile shughuli? Na nilimwambia kwamba watu kilio kikubwa cha njia ile, hususan wakati wa masika, maana wakati wa jua utalia lakini unakwenda, lakini wakati wa masika hata kwenda utakuwa huwezi kwenda. Na cha kusikitisha sana kwamba sasa hivi hata gari za abiria hazifiki kule kutokana na hali ya njia. Kwa hivyo kwenye swala la mwekezaji huyu ambaye amepewa eneo kwa mkataba wa kwamba achimbe fusi, lakini pamoja na kwamba yeye apate mradi huo, ila ile njia yetu atutengenezee, jitihada mimi zimefikia hapo na nimejitahidi ili kuona kwamba anafanikisha. Iliyobakia ni tatizo la kwake yeye mwenyewe binafsi. Lakini upande wa pili, tukiacha huyu, tumekwenda serikalini kulia ili ile barabara itengenezwe kiwango cha lami kwa fedha ambazo sasa hivi zipo. Serikali imekubali, serikali yetu sikivu kabisa, nishukuru sana, na wametuambia kwamba watatujengea kwa kiwango cha lami. Shida ambayo ipo pale sasa, barabara hizi ziko nyingi. Maana yake ni kwamba Hujui ipi itaanza mwanzo na yako itakuwa ya ngapi. Na sasa hivi kilio ndo kipo pale, lakini kila mahali hivyo hivyo pana kilio cha aina hiyo hiyo. Kwa hiyo tunajaribu kuiomba na serikali yetu nayo itoe kipaumbele alau basi katika zile barabara za mwanzoni iwemo ile ya Pagali, ili ile shida ya wananchi pale iweze kutatuka. Kwa hivyo niwaambie wananchi wetu, pamoja na kwamba tuna shida, ni kweli, maana hata na mimi ndo na shida, maana napotaka kwenda kuwaona napita barabara hiyo hiyo, kwa hiyo shida iliyopo naiona hiyo. Lakini wajenge imani na serikali yetu hii kwamba barabara ile iko siku itabakia historia tu, kwamba barabara ilikuwa mbovu, barabara ilikuwa hakuna, wakati huo tayari tunaweza kupita. Wajenge imani kubwa kwamba kwa uongozi uliopo hivi sasa, awamu hii ya 8, serikali yao iko makini na barabara ile itajengwa na itabakia historia.
Kutoka Pagali, wilaya Kati, mkoa wa Kusini Unguja, Ahmed Abdallah, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.